Heche yeye kama mpinzani wajibu wake ni kukosoa serikali na hatutarajii aseme mema, kwa sababu pamoja na changamoto yapo mambo makubwa yamefanyika. Kwa sababu Heche hawezi leo kusema kwamba zamani alikuwa akitoka kule kwao Tarime alikuwa anapita kwenye vumbi, lakini leo anapita kwenye lami. Hawezi kusema. Kijijini kwao Heche pale Tarime hapakuwa na umeme miaka 10 15 iliyopita, leo unawaka, hawezi kusema. Shule za sekondari kijijini kwa Heche zilikuwa za kuhesabu, leo amejengewa mashule ya kutosha, hawezi kupongeza. Sasa tunaheshimu maoni ya wapinzani na yale ambayo ni ya msingi tunafanyia kazi, lakini mimi ninachowaomba wapinzani, hasa kwa makamu mwenyekiti ambaye mara nyingi nimemwomba mdahalo anakimbia, hataki. Nimeshamwomba mara nyingi kwamba tukae tuzungumze hivi, atoe hoja nitoe hoja. Mimi ambacho namuomba watoe na solution kwamba wao kama Chadema ushauri wao ni nini, sio kulalamika bila kutoa solution kwamba okay, kuna shida ya maji, sisi kama Chadema tunaomba tufanye moja mbili tatu, au tuishauri serikali ifanye moja mbili, kama lengo ni kujenga. Sasa unapotoa lawama, kushambulia ni rahisi kuliko kutenda.
Hawajawahi kufanya hivyo hata kutoa ushauri.
Sijawahi
Na chama tawala kikafanyia kazi ushauri wa wapinzani. Na tuwazungumzii tu Chadema peke yao.
Vyama vyote hawajawahi kuleta ushauri, na mimi niseme niko tayari hata kesho kama wana ushauri na uwezo wa kwenda ofisi za vyama vyote vya upinzani, hata Heche mwenyewe anipigie simu aniambie yuko wapi, akanipe ushauri, mimi nakwenda kuchukua ushauri ili tuufanyie kazi kama ushauri huo utakuwa una tija. Lakini wanalalamika bila kutoa solution. Sasa mwanasiasa mzuri, tafsiri ya kiongozi ni kwamba toa maoni, toa solution ili wananchi waweze kutatuliwa hiyo tatizo, sio kushambulia peke yake. Yaani wewe unakuwa na lawama tu lawama tu lawama tu, huwezi kuwa kiongozi mzuri. Kiongozi mzuri analalamika, anatoa way forward, nini kifanyike. Mfano
Huamini kwamba pengine siasa za sasa zimetawaliwa zaidi na malumbano na malumbano pengine ndio yanachagiza kwamba kumbe siasa zipo. Upepo wa siasa wewe unauonaje kwa sasa hivi? Malumbano yako juu zaidi kuliko pengine hoja za msingi za kupambaniwa?
Mimi kwa uzoefu wangu kiasi kwenye siasa ni kwamba sasa hivi joto la siasa lipo kawaida, sio kwamba lipo juu. Mgeni wa siasa ndo anaweza akashangaa kwamba kuna hiki kuna hiki, lakini haya yameshafanyika miaka mingi huko nyuma. Yaani vuguvugu, joto la vyama vya siasa toka 95 wakati Lyatonga Mrema, nyinyi mlikuwepo vizuri, mnakumbuka namna Mrema alivyokuwa na pressure na nguvu. Ukija kwa Lipumba na Maalim Seif, ngangari ngunguli vuguvugu zile. Ukitoka hapo ukija kwa Mbowe 2015 na Ukawa na Mzee Lowassa akawepo pale, nafikiri mnakumbuka vizuri. Kwa hiyo hiki kinachotokea leo sio kitu kipya, ni mambo ambayo yapo, ila wageni wa siasa sasa ndo wanashangaa kwamba kuna nini. Lakini natamani tuwe na siasa za kujenga, siasa zenye hoja ambazo zinakwenda kuleta majawabu kwa Watanzania. Kwa sababu juzi nimemsikia alikuwa anazungumzia mfano swala la bandari. Anasema bandari imekufa natural death, kitu ambacho ni upotoshaji mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia shehena ya bandari kwa mwaka 2015 2016, miaka 10 iliyopita, sawa, ilikuwa ni almost kama asilimia 15 nadhani kama sijakosea. Lakini ukichukua 25 26 shehena imeongezeka mpaka kufikia 39 milioni, ongezeko kubwa la zaidi ya asilimia 162. Ukiangalia tena 2015 16, ukiangalia ile cargo transit zilikuwa almost milioni 4.
Yani mizigo ambayo inatoka kwenda nchi zao,
mizigo inayotoka kwenda nje, nchi mbalimbali. Lakini leo tuna mizigo hiyo cargo zinazoenda nje transit milioni 15 tani. Maana yake ni ongezeko kubwa. Ukiangalia makasha yale 15 16 ilikuwa ni kama 600,000, lakini 25 26 ni zaidi ya 1.3 milioni. Sasa unaweza ukaona ufanisi wa nini wa bandari, na hiyo imefanyika chini ya miaka hii michache ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kupanua uwekezaji katika bandari. Sasa hizi data hana, lakini kwa kuwa anajua watu wengi hawasomi data, anapotosha. Lakini bandari leo tunafanya biashara kubwa, na kama mizigo inaenda nje mingi, mizigo inaingia mingi, manake biashara inakuwa. Biashara ikikua pia uchumi unafanya nini?
Unakuwa, na fedha zinazopatikana ndo hizi zinazopeleka huduma kwa wananchi. Sasa tukiwa wanasiasa wa kweli tutaisaidia nchi, ila tukiwa wanasiasa tunaotaka kiki, tunaotaka umaarufu wa muda mfupi bila kuangalia future ya vizazi, tutaiharibu nchi yetu wenyewe. Kwa hiyo ni msihi sana ndugu yangu Heche kwamba awe kiongozi bora ambaye anaelimisha umma, ahubiri umoja, mshikamano, maendeleo ili taifa liweze kupiga hatua nzuri zaidi.
Sawa, Mheshimiwa Kenani, umeeleza kwa uzuri kabisa hapa, umetoa takwimu ya data ambazo zimekaa vizuri. Nikapata swali nikasema, unadhani ingekuwa vyema zaidi hizi data ambazo unazisema pengine zikawekwa kwa lugha nyepesi, lugha rahisi, ili zikawe labda katika mitandao fulani, ili mwananchi wa kawaida aweze kuzi access na kuelewa, ili hata huyu mwanasiasa anapokuja kesho kuzungumza amwambie hapana bwana, kuna hiki kiko hapa.
aweze kuzi
Kuna utaratibu wote ambao upo, haya unatueleza hapo katika kuyapitia
katika mamlaka husika, mfano ya mapato TPA, hizi data zipo, zimewekwa kabisa kwenye mtandao wao na zinaonekana, ziko displayed.
Unazungumzia TRA?
TPA, Kwa maana ya mamlaka ya bandari.
Au TPA, bandari. Ndio.
Zipo kabisa na zinaendelea. Kwa hiyo kikubwa ni hicho ambacho tujali ukweli kuliko propaganda za kisiasa ili kupata cheap popularity ile haipendezi, hasa kwa viongozi wakubwa wa vyama vya siasa.
Sawa sawa. Sawa, kuna swala pia uligusia mwanzo nikataka pia kupata ufafanuzi, lakini bahati mbaya kakaangu Pija ikawa ameendelea swala jingine. Milango iko wazi kwa kiwango gani kwa hawa wanasiasa ambao pengine wana mawazo makubwa mazuri ya kutaka kufanya maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu sisi wote mwisho wa siku ni Watanzania, tutalumbana hapa na pale, lakini tunajenga taifa letu. Milango iko wazi kiasi gani? Kama ulivyosema ishu ya maji aje na andiko, labda tuambie kwa vyama vingine tutekeleze hapa, tupeni nafasi tufanye hivi, kwa sababu nyie ndio mmetoa kibali, nyie mwisho wa siku ndio mnaongoza nchi.
Sahihi.
Iko wazi kwa kiwango gani milango?
Milango iko wazi 100%.
Okay.
Yaani hakuna ukiritimba na hakuna kiongozi wa Chama cha Mapinduzi asiyefikika. Ndio maana nikasema hata mimi kama Chadema wana mawazo mbadala ya kujenga, waniletee au waniite niende nikayachukue. Niko tayari.
Uyafanye kazi. Sawa, swala la katiba mpya.
Ndio.
Chama cha Mapinduzi mnalisema vipi? Mnaipenda katiba mpya na pengine kabla ya 2030 itakuwa tayari imekamilika?
Katiba mpya tunaipenda.
Ndio.
Kwa sababu mageuzi ya katiba yote yaliyofanyika katika katiba ya mwaka 1977 yamesimamiwa na Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kuna mageuzi makubwa yalifanyika mwaka 84 kama sijakosea mwaka, na yaliingiza mpaka haki za binadamu. Lakini tulifanya mageuzi ya katiba tukaingiza mfumo wa vyama vingi. Hizo zote amendment zimefanyika na Chama cha Mapinduzi. Lakini mwaka 2014 chama hiki hiki ndicho kilichoasisi mchakato wa katiba mpya.
Ndio.
Ambapo maoni yalichukuliwa, ilibaki bunge kwenda kupiga nini? Kura hiyo ya katiba.
kwenye ilani
Lakini sasa kipindi kile siasa zikawa nyingi, Ukawa wakaamua kutoka nje ya bunge, wakasusa, mchakato ukakwama pale, na aliyekuwa mwenyekiti wa bunge hilo ndiye rais wa sasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo unaweza ukaona dhamira njema ya Chama cha Mapinduzi katika jambo la katiba, lakini pamoja na vyama kukwamisha hilo jambo, kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka jana limewekwa tena kwamba Chama cha Mapinduzi kitasimamia kwamba katiba mpya, na Mheshimiwa Rais amenadi kwenye mikutano yake, itapatikana katika kipindi cha miaka mingapi?
Ndio.
Miaka 5.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kutokea mambo ya Oktoba 29, kwa kuwa tunakwenda kwenye maridhiano, tukae tuwe na taifa moja lenye upendo, lenye mshikamano, tuanze kujadili swala la katiba mpya. Kwa milango yetu sisi na mioyo yetu tunaitaka katiba mpya anytime, na hilo jambo naamini litakamilika kabla ya 2030 kwa sababu ni ahadi ambayo chama imetoa na ni ahadi ambayo Mheshimiwa Rais amefanya, na dhamira ya rais unaiona kwamba ni kweli hili jambo linalitaka. Kwa sababu kwa nini tuwe na wasiwasi na katiba mpya?
Sawa sawa.
Na hapo hapo kwenye issue ya katiba mpya, Mheshimiwa John Heche majuzi wakati tunazungumza naye aligusia kuhusiana na katiba mpya na mchakato, akasema wao kinachowakwamisha ni maridhiano, na maridhiano hawawezi kuyafanya bila Tundu Lissu kuwa huru.
Ndio. Ndio.
Sasa sijui kwa mtazamo wako unafikiri hilo kweli liko sawa kwamba bila Tundu Lissu basi maridhiano hayawezi kufanyika, na pengine kutokuwepo kwa Tundu Lissu katika siasa za Tanzania, sisi mnaichukuliaje hii?
Kikubwa ambacho naweza kusema kwamba kwanza maridhiano tujue sio vyama vya siasa tu. Maridhiano ni ya nchi nzima, ya Watanzania wote, na yana include makundi yote, kwa maana ya taasisi za dini, taasisi za kiraia au asasi za kiraia, Wananchi wa kawaida, wadau wa vyama vya siasa, watu wa haki za binadamu. Kwa is not an issue ya political parties. Sasa either wa vyama vya siasa wawepo au wasiwepo, maridhiano yataendelea tu. Lakini ili maridhiano yawe bora, yawe mazuri, lazima tuwepo wote tuweze kuzungumza. Sasa ndugu Heche anaposema kwamba lazima Tundu Lissu awepo ndio maridhiano yafanyike, sasa ni utashi wake yeye kwamba yeye anaamini hivyo, lakini maridhiano yanaweza kufanyika kwa sababu Tundu Lissu ana kesi mahakamani ambayo ameshtakiwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, na hakuna mtu ambaye yuko juu ya nini? Juu ya sheria.
Sheria.
Kama amebainika anavunja sheria, kwamba utawala wa sheria lazima uendelee kusimamiwa ili haki iweze kupatikana katika taifa. Sasa tukiwa na pressure na matamko ya kisiasa, maanake tutaharibu hata haki za watu wengine. Kwa hiyo mimi ni mshauri kwamba waje kwenye maridhiano. Kama swala ni Tundu Lissu atoke, mahakama itatoa hukumu kadri ambavyo itaona ana makosa au hana nini au hana makosa. Lakini wao kwa kuwa ni viongozi na chama ni taasisi, sio mtu, waje washiriki kwenye nini, kwenye maridhiano, au wapate maoni ya mwenyekiti wao nini wakifanya. Na jambo la pili umeniuliza kwamba siasa za Tanzania bila Tundu Lissu inakuwaje? Mimi naona hakuna kinachobadilika kwa sababu nchi lazima iendelee, siasa lazima iendelee. Sisi individual sio wakubwa kuliko taifa. Taifa lazima liende, hata kama mmoja au wawili watakuwa sio part and parcel ya hilo jambo, lakini lazima tuangalie kwanza maslahi ya nchi yetu. Hicho ndo kipaumbele cha kwanza, kwa sababu vyama vitapita, ila Tanzania itabaki, na Tanzania lazima tuilinde kwa nguvu zote bila kuangalia affiliation za vyama vya siasa.
Sawa, nikupe nafasi sasa ya kutoa ujumbe wako, wito wote kwa Watanzania, kueleza chochote wana CCM, kwa sababu muda wetu nao sio rafiki sana, na najua na wewe pia una majukumu mengi yamekukamata, ili tukupe nafasi ya kuweza kuendelea na shughuli nyingine.
Mimi nina mambo mawili.
Ndio, karibu.
Jambo la kwanza ni nitumie fursa hii, tarehe 22 tunakwenda kuzindua mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi wa umeme. Kwa hiyo hii habari niwafikishie Watanzania kwamba serikali yao ya Chama cha Mapinduzi imekamilisha mradi wa kuzalisha umeme megawati 2115, bwawa ambao limekamilika 100%. Na fedha ambazo zimetumika ni fedha za ndani zaidi ya trilioni 7 katika kujenga bwawa lile. Kwa hiyo ni jambo la kujipongeza kama taifa, kwa sababu tangu uhuru mwaka 61 tulikuwa tuna megawati kama 17. Lakini leo tuna zaidi ya megawati 4500 plus. Maana yake ni hatua kubwa serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kwenye sekta ya umeme. Zamani tulikuwa tuna vyanzo vidogo vidogo vya Mtera, Kihansi, pale Pangani, pale Hale ambavyo ukijumlisha havifiki hata megawati 1000. Baadaye tukaja kugundua gesi asilia pale Songosongo, na TANESCO akafanya kazi nzuri kutengeneza Kinyerezi 1 na 2 megawati kama 600. Lakini leo tunapozungumza umeme umefika mpaka vijijini kwenu. Na tunapeleka umeme kwenye vitongoji kupitia REA. Lakini mradi huo mkubwa wa Mwalimu Nyerere umefanya tufanye biashara mpaka nje ya nchi, Kenya, Zambia, Uganda. Maanake nchi inapata fedha kwa kuuza nini? Pia umeme huo. Kwa hiyo Watanzania watembee kifua mbele. La kwanza wajue serikali yao inafanya kazi nzuri. Lakini jambo lingine ni katika kuweka tu mambo sawa, ni kwamba kuna mtu alizungumza kwamba mapato ya TRA yameshuka, lakini kwa records mapato ya TRA yanaenda vizuri. Na mwaka wa fedha uliopita tumekusanya zaidi ya trilioni 37. Tumevuka lengo. Maana yake ilikuwa ni trilioni 32, ilikuwa trilioni 36, lakini zimekusanywa 37, pana ongezeko. Lakini serikali imetoa msamaha, Watanzania wajue kwamba biashara ambao mapato yake hayazidi milioni 200 wamepewa msamaha wa kodi. Kwa kama na nyinyi mna biashara mpya mmeanzisha, mapato hayajafika hapo, mjue TRA wamefanya hilo jambo ili kukuza mitaji ya wajasiriamali. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na serikali na niwaombe Watanzania wakiamini Chama cha Mapinduzi, wametoka nacho mbali na kimefanya kazi kubwa, na kazi hii tunaiweza na tutaendelea kuifanya. Lakini wito wetu, tudumishe mshikamano, tudumishe umoja, tuipende nchi yetu, tushirikiane na rais wetu na serikali yetu kuhakikisha Tanzania kwanza, mambo mengine yanafuata baadaye. Hayo ndio naweza kuyasema kwa leo.
Na niseme asante sana.
Asante sana kwa muda wako kuzungumza nasi. Mimi nakuomba Unapoenda kutimiza mwaka mmoja, tutafute siku tukae tuzungumze.
Ndio.
Tunataka tuzungumze na Kenan kama Kenan, tuweze kujua anatamani legacy yake atakuja kuondoka siku moja huku kwenye uongozi aache kitu gani.
Napokea. Ndio. Nimepokea.
Basi tukutakie kazi njema.
Ni sahihi kabisa, kwa sababu kuna vitu vingi vya kumjua Ken.